Tuna zoezi la upimaji wa vijiji. Hili zoezi ni zoezi jema, lina nia njema, kila mtu atajua mipaka yake iko wapi. Kwa sasa hivi kumekuwa na magomvi mengi, mafaili yangu ofisini yako hivi, magomvi ya watu na watu. Kuna watu wameuana kwa ajili ya mipaka. Na wachukulieni mfano labda Nani na Kisangiro, watu wameuana. Na wachukulieni mfano labda Malambo na Sale, watu wamepoteza maisha yao. Na wachukulieni mfano labda hapo Oloipiri na Kritalo, kuna mtu hata mwaka uliopita kama sio mwaka huu mwanzoni, mtu ameuawa. Lakini inatokana na nini? Ni watu hawajui mipaka yao na mtu kuweza kuingilia eneo lolote bila utaratibu. Sasa tumesema jambo jema ni kuweka mipaka ili kila watu waweze kujua eneo lao na mtajipangia kwa mujibu wa taratibu zenu. Ni jambo baya hilo? Ni jambo baya hilo? Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ameendelea kutujali na kutuletea miradi ambayo haijawezekana miaka mingi. Kwa hivi sasa mambo yamewezekana. Ndugu zangu, sasa hivi mkija LOLIONDO, tulishaomba kilomita 10 za mraba. Nataka kuhakikishia tarehe 27 mwezi uliopita, mwezi wa 10, Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha mahela ya kutosha. Kutakuwa na mtelezo wa lami ya kutoka Waso kwenda LOLIONDO. Kwa hiyo mkija kwenye biashara pale mtakuwa mnateleza tu, taa zitakuwepo na njia za kwenda kwa miguu zitakuwepo, mambo yatakuwa sidai. Mambo yamebadilika.